Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena kwa ajili ya somo la pekee. Karibu kwa njia ya maombi tuweze kumkaribisha Roho wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa wakati huu na masaa haya. Mbariki mpendwa mtazamaji, tunapoenda kujifunza somo hili la kutambulisha wewe unayekuja hivi karibuni, tuongoze kwa jina la Yesu, amina. Rafiki yangu, nakukaribisha tena kwa ajili ya somo la pekee ambalo linasema mfalme anakuja. Mfalme anakuja. Nikupe kisa kimoja rafiki, nisikilize kwa makini. Mfalme mmoja ambaye aliamua kusafiri na kuondoka kwenye kiti chake cha ikulu, akaondoka kwenda kufanya ziara moja katika jimbo moja ndani ya sehemu anayotawala. Kama unavyofahamu, wafalme mbalimbali na marais mbalimbali wanapotaka kusafiri kwenda kufanya ziara sehemu fulani, ni lazima kabla muda wa kuondoka haujafika, wanaanza kutuma wapelelezi mbalimbali, wanaanza kutuma wanajeshi, wanaanza kutuma wale wapelelezi kutoka kule ikulu kwenda kuliandaa eneo kwa ajili ya ujio wa mfalme. Sikiliza, mfalme huyu aliamua kutuma usalama wa taifa. Kama unavyofahamu, siku zote msafara kabla haujaanza ni lazima watangulie watu mbalimbali kwa ajili ya kuandaa sehemu ambapo mfalme huyu atafikia. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, mfalme alituma watu mbalimbali ambao aliwaagiza kila mmoja akarudisha taarifa ya kwamba eneo li salama. Wapo watu ambao walikaa na watu ambao ni usalama wa taifa bila kuwatambua. Sikiliza, wengine walikuwa wakikataa kupisha eneo ambalo mfalme anakuja, walikuwa wakikamatwa. Rafiki, sikiliza, mfalme alituma watu mbalimbali na wote walirudisha taarifa ya kwamba eneo sasa lipo tayari kwa ajili ya ujio wa mfalme. Sikiliza rafiki, na hatimaye mfalme akaanza safari. Siku chache zimesalia. Sasa mfalme anajiandaa, akaalika wale ambao anasafiri katika msafara wake. Sikiliza, wakatembea wakaanza safari, lakini mbele, kama unavyofahamu, mfalme anatanguliwa na king'ora. Kipo king'ora kilichokuwa kinatoa sauti iliyokuwa ikiwaandaa watu njiani kutambua kwamba mfalme leo anapita, mfalme anakuja. Sikiliza, mfalme na hatimaye akawasili katika eneo la tukio. Sikiliza, somo linasema mfalme anakuja, mfalme anakuja. Ni mfalme nani huyu? Ni mfalme nani? Sikiliza kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ile fungu la 7, Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Ni nani huyu anayekuja? Ni nani huyu ambaye nabii anatuambia tazama yuaja na mawingu? Ni Yesu Kristo rafiki. Wakati tunaoishi huu ni wakati ambapo Yesu Kristo mfalme amekaribia kuja, na sasa ameanza kutuma wapelelezi duniani, ameanza kutuma watu mbalimbali. Sikiliza, wainjilisti unaoona wanahubiri ni wapelelezi wa kimbingu ambao wanaandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa mfalme. Wale wachungaji unaoona wanahubiri injili, sikiliza, wanaohubiri injili ya kweli ni mabalozi wa kimbingu ambao wametumwa ili kuandaa ulimwengu. Sikiliza rafiki, yaweza kuwa umeketi pamoja nao bila kuwatambua, kumbe ni mabalozi wa kimbingu, kumbe ni afisa upelelezi, kumbe ni afisa upelelezi wa ikulu ya mbinguni. Watu wametumwa kila mahali, tupo kila mahali. Kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato lipo ulimwenguni kote kama balozi wa kimbingu wa kuandaa ulimwengu ufae kumwona mfalme anayekuja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye mfalme anayekuja rafiki. Sikiliza, ni king'ora kipi ambacho kinatujulisha ya kwamba sasa Yesu Kristo amekaribia kuja? Ni king'ora gani ambacho kinatujulisha ya kwamba Yesu yu mlangoni? Mfalme anaacha kiti cha enzi, anakuja katika kwa wakazi wa dunia, na hatimaye aweze kuwachukua watoto wake, kuwachukua raia wake, kuwahutubia raia wake. Sikiliza, king'ora kikubwa pamoja na ving'ora vingine vinavyopita. Magonjwa ni king'ora, vita ni ving'ora. Sikiliza, magonjwa makubwa ya mlipuko yanapoonekana ni king'ora kinachoashiria kwamba Yesu Kristo mfalme wa amani anakuja. Sikiliza, ajali zinapotokea ni ving'ora vinavyoashiria ujio wa mfalme. Vita mbalimbali, majanga ya asili ni ving'ora vinavyoashiria ujio wa mfalme. Je, umejiandaaje rafiki kumpokea mfalme ajaye? Tazama yuaje na mawingu, na kila jicho litamuona rafiki. Lakini king'ora kikubwa ni hiki, Mathayo sura ya 24 fungu la 14, Biblia inasema, tena habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Rafiki, king'ora cha neno la Mungu kinalia masikioni mwako. Jiandae kumpokea mfalme. King'ora hiki kitakapofikia mwisho, sikia rafiki, hautakuwa na nafasi ya kumwona mfalme ajapo. Na kualika, kubali neno la Mungu, kubali neno la matumaini, maana ni king'ora cha mwisho na mfalme anaonekana mawinguni. Nikualike kumwamini Yesu kupitia maandiko matakatifu Biblia, na hivyo utabarikiwa, maana muda si mrefu mfalme anakuja. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante maana unakuja hivi karibuni. Tusaidie mimi na mtazamaji, tunapoona ving'ora mbalimbali vinatuasa ya kwamba unakuja, tujiandae kukupokea. Tuache dhambi, tukutegemee ili utuchukue nyumbani. Kwa jina la Yesu, amen.